Baada ya Waziri wa Nishati Dr. Kalemani kudai kwamba magari mapya ya Wizara ya Nishati yatakuwa yameunganishwa na mfumo wa gesi, na lengo likiwa ni kubana matumizi ya mafuta, kutunza mazingira na kuhamasisha wizara nyingine na watu binafsi kutumia nishati ya gesi. Wakati Wizara ya Nishati ikichukua hatua hiyo mwezi Aprili 2019, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC lilianza mazungumzo na mradi wa mabasi yaendayo haraka DART ili kuwawezesha mabasi hayo kuweza kutumia nishati ya gesi. Najua una shauku ya kufahamu magari haya au teknolojia hii jinsi inavyofanya kazi. Basi leo nitakujuza zaidi juu ya teknolojia hii ya magari yatumiayo gesi badala ya mafuta. Mimi ni Abdalla Magana. Kitu cha msingi, subscribe kwenye chaneli hii ya Tekno Taarifa na bonyeza kitufe cha kengele ili kila taarifa iwe na kufikia moja kwa moja kwenye kifaa chako. Kwa kufahamu zaidi kuhusu teknolojia hii, Dr. Njuna ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha DIT anafafanua zaidi.
Mimi naitwa Dr. Njuno Kaena, ambayo nashughulika na mambo ya ubadilishaji wa magari katika kutoka kwenye petrol kwenye gesi asilia. Kwanza haya ni magari ya kawaida ambayo yanatumia petroli. Tunachofanya, tunabadilisha mfumo wa petroli, tunaileta katika mfumo wa kutumia gesi asilia, na ina kama miaka 3 hivi tangu tuanze. Kimsingi gari inabakia kama ilivyo, injini yake inabakia kama ilivyo, isipokuwa tunachofanya sisi tunaongeza vitu vingine ambavyo vinaitwa kits na silinda. Kwa hiyo hii silinda inabeba gesi na kits zinakwenda kusafirisha gesi kuingiza kwenye gari. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kwamba gari inakuwa bado ina sehemu ya kuingiza mapetroli na vile vile inakuwa na sehemu ya kuingiza gesi. Kwa hiyo unapotaka kutumia petroli unafunga mlango wa gesi, unaendelea na petroli. Unapotaka kutumia gesi unafunga mlango wa petroli, unatumia gesi. Magari sisi tunayobadilisha ni yale yanayotumia petroli tu, sio diesel. Kwa nini? Kwa sababu unapobadilisha gari la petroli ni kwamba unaongeza vitu vichache tu ambavyo wakati wowote kama hutaki kuendelea na mfumo wa gesi unaweza ukavitoa ukaendelea na petroli. Lakini kubadilisha diesel kuingia kwenye mfumo wa gesi ni kwamba huwezi kurudi kinyume chake. Ukishabadilisha kutoka kwenye diesel kwenda mfumo wa gesi ni moja kwa moja huwezi kurudi huko. Kwanza kabisa gesi ni zao linalopatikana hapa Tanzania, lakini vile vile gharama yake ni ndogo sana kwa kulinganisha na petroli. Ni kama unapunguza kama 50% mpaka 60% ya bei ya petroli. La tatu ni kwamba gesi inatunza mazingira, haitoi ile uchafu kama unavyotoka katika petroli. Sisi tunatumia gesi asilia, kwa Kiingereza natural gas.
Tukiachana na hapa Tanzania, je, kwa Afrika Mashariki ni nchi gani nyingine inatumia teknolojia hii?
Kweli Tanzania ni ya kwanza, na sasa hivi tumeshapata maombi mengi kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Zimbabwe, kutoka Rwanda, Burundi, kusudi waje kupata mafunzo haya hapa kwetu, kusudi waweze kwenda kubadilisha magari yaingie katika mfumo wa gesi.
Baada ya kupata maelezo hayo, sasa hapa tunafahamishwa hatua zinazofuatwa kabla ya kuweka teknolojia hiyo kwenye gari, kama anavyofafanua mwalimu huyu wa DIT.
Kitu cha kwanza tunachofanya gari inapofika, tunaikagua gari kama je, inaweza ika hold ile teknolojia tunayotaka kuiwekea au haiwezi. Kama haiwezi, tunamshauri mteja na tunamwonyesha na kitu fulani, vitu ambavyo vinahitaji kurekebishwa kabla kuja kuweka hii teknolojia. Na kama atapenda, sisi wenyewe tunaweza tukamrekebishia hivyo vitu. Na tukirekebisha sisi, maanake ni kwamba ikishakubaliana na hali ambayo tunaiona ni hali nzuri, tunaanza process ya kumwekea hiyo teknolojia ya gesi. Lakini kama ameona kwamba ana gereji yake ambayo huwa anatumia, tunamruhusu aende, lakini akirudi tena lazima tunakagua tena kwa ajili ya kuangalia kama inaweza ika hold hizo vitu tunazotaka kumwekea.
Kwa hayo machache, naamini utakuwa umefahamu vizuri kuhusiana na teknolojia hii ya magari yatumiayo gesi badala ya mafuta. Kama una chochote unataka kushare nami, comment kwenye video hii na usisahau kusubscribe na kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @Abdallah Magana.